Popote pale ulipo mtazamaji wa SQF TV, ujambo, karibu sana katika habari hizi ndani ya SQF TV kwa nami Pendo Goton. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii upate taarifa mbalimbali ambazo tunakuandalia kila siku. Mwenyekiti wa kitongoji cha Muyaga C Onesmo Simon Mdolo kupitia chama cha Chadema wa kijiji cha Kitahana kata ya Kitahana wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma ameokotwa asubuhi ya leo Jumatano ya tarehe 4 ya mwezi wa 12 2024 akiwa ajitambui na kushindwa kuzungumza. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Chadema kupitia ukurasa wake wa Instagram, imeeleza kuwa mwili wa mwenyekiti huyo umekutwa barabarani ukiwa na majeraha jirani na shule ya msingi ya Kabwigwa. Shirika la Reli Tanzania TRC limesema treni zake za mwendo kasi zilizokuwa zinasafiri kati ya Dar es Salaam na Morogoro na Dodoma zilisimama kwa muda kutokana na hitilafu ya umeme katika mfumo wa gridi ya taifa. Taarifa ya hitilafu hiyo ilitolewa leo Jumatano. Awali lililotolewa shirika la usambazaji umeme Tanzania TANESCO kupitia mitandao yake ya kijamii likisema, na nukuu maneno haya: Shirika la Umeme Tanzania TANESCO lina utaarifu umma kuhusu hitilafu iliyojitokeza katika mfumo wa gridi ya taifa leo Disemba 4. Hitilafu hiyo imepelekea mikoa inayopata umeme katika gridi ya taifa kukosa umeme. Wataalamu wetu wameendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha hitilafu hiyo. Mwisho wa nukuu. Taarifa ya TRC iliyotolewa na mkuu wa kitengo cha uhusiano Fredi Mwanjala imeeleza abiria walioathirika kufuatia hitilafu hiyo ya umeme ni wale walioanza safari ya saa 2 kamili kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, abiria wa treni ya saa 3 kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma na abiria waliotoka na treni ya saa 3 na dakika 55 kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam. Kufuatia jitihada zilizofanyika, umeme ulirejea saa 5 asubuhi na safari kurejea kama kawaida. Shirika limeomba radhi abiria kwa usumbufu uliojitokeza. Wamiliki wa vyombo vya moto wameendelea kufurahia kupungua kwa bei ya mafuta ya petroli, diesel na mafuta ya taa baada ya bei za mafuta yanayoingia nchini kupitia bandari mbalimbali yakitangazwa kushuka Disemba mwaka huu. Taarifa ya Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imetangaza kushuka kwa bei hizo licha ya gharama za kuingiza mafuta kuongezeka kwa wastani wa asilimia 7.26 kwa petroli na kupungua kwa asilimia 12.80 kwa diesel na wastani wa asilimia 7.10 kwa mafuta ya taa katika bandari ya Dar es Salaam. Hata hivyo, hakuna mabadiliko katika bandari ya Tanga huku gharama zikiongezeka kwa wastani wa asilimia 15.67 kwa mafuta ya petroli na hakuna mabadiliko kwa mafuta ya diesel katika bandari ya Mtwara. Kutokana na hali hiyo, taarifa ya EWURA iliyotolewa leo Jumatano Disemba 4 inaonyesha kuwa bei ya rejareja ya mafuta ya petroli yanayopitia bandari ya Dar es Salaam yameshuka kwa asilimia 1.55, diesel ikishuka kwa asilimia 2.3 na mafuta ya taa kwa asilimia 3. Mkutano wa kikanda wa matumizi bora ya nishati unaojumuisha viongozi wa wadau mbalimbali kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC umeanza kwa mafanikio, ambapo katika siku ya kwanza wadau wameweza kuonyesha teknolojia mbalimbali za matumizi bora ya nishati ikiwemo majiko na magari. Katika siku ya kwanza ya mkutano, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati Dr. James Mataragio amekagua mabanda ya maonyesho ya wadau mbalimbali wanaoshiriki katika mkutano huo ulioanza jijini Arusha, ambapo utafungwa rasmi leo na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Doto Biteko. Pamoja na kukagua mabanda hayo ya maonyesho, Daktari Mataragio alikagua shughuli nyingine zinazoendelea kukamilishwa kuelekea siku ya ufunguzi rasmi wa mkutano huo. Katika mabanda ya maonyesho, Daktari Mataragio alijionea vifaa mbalimbali vinavyotumia umeme kidogo ikiwemo majiko, blender, mashine za kusukuma maji na magari ya umeme. Daktari Mataragio amesema kupitia REEC 2024 Tanzania inataka kutoa ujumbe wa jinsi inavyojikita katika jitihada za kupunguza hewa ya kukaa kwa kutumia vifaa vya nishati visivyochafua mazingira.
Naeli M. Diallo, mkuu wa sehemu ya maliasili kutoka Umoja wa Ulaya EU, amesema mkutano wa kikanda wa matumizi bora ya nishati unalenga kuhamasisha matumizi bora ya nishati kwa nchi za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika, na kwamba EU inajivunia kushirikiana na serikali ya Tanzania. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol ametangaza Jumatano asubuhi kwamba ameondoa sheria ya kijeshi mara baada ya kuitangaza, hali iliyopelekea taharuki na itumbukiza Seoul katika sintofahamu ya kisiasa na kuzuia upinzani mkali kutoka kwa wabunge katika wigo wa kisiasa. Uamuzi huo umejiri baada ya wabunge 190 waliokuwepo bungeni mjini Seoul kupiga kura kupinga uamuzi huo. Rais Yoon alisema na nukuu, baada ya bunge la kitaifa kutaka kuondoa sheria za kijeshi, wanajeshi wa sheria za kijeshi wameondolewa. Nitakubali ombi la bunge la kitaifa na kuondoa sheria ya kijeshi kupitia mkutano wa baraza la mawaziri. Mwisho wa nukuu. Wakati huo huo, chama kikuu cha upinzani nchini Korea Kusini kimemtaka rais wa taifa hilo Yoon Suk Yeol kujiuzulu ama apigiwe kura ya kutokuwa na imani naye kutokana na hatua yake ya kutangaza sheria ya kijeshi katika taifa linaloamini demokrasia. Mmoja wa wanachama waandamizi wa chama cha upinzani cha Democrat nchini humo amesema ilibainika tangu awali kwamba Yoon hawezi kuendesha nchi hiyo kwa njia za kawaida. Katika hotuba yake Jumanne ya usiku alieleza majaribio ya upinzani wa kisiasa kuhujumu serikali yake kabla ya kusema kwamba ametangaza sheria ya kijeshi na nukuu, kukandamiza vikosi vinavyopinga serikali ambavyo vimekuwa vikisababisha uharibifu, mwisho wa nukuu. Bondia wa ngumi za kulipwa wa Mexico Israel Vasquez aliyeshinda mataji matatu ya dunia ya uzito wakati amefariki dunia usiku wa jana Disemba 3 akiwa na umri wa miaka 46. Rais wa Baraza la Ndondi Ulimwenguni Marcos Suleiman alitangaza kifo hicho siku ya Jumanne usiku. Bondia huyo kwa jina la utani El Mafigo alifichua mnamo Novemba 10 kwamba alikuwa na sarcoma saratani na alikuwa akipatiwa matibabu huko Los Angeles, Marekani kabla ya umauti wake. Sina la ziada mtazamaji wa SQF TV, ni kushukuru sana kuchagua na kuendelea kutazama SQF TV kwa habari mbalimbali. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Gordon, nikutakie majukumu mema.